Habari. Kwa jina naitwa Matthew Lucas Biko, mimi ni katibu mkuu wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Pembeni yangu Masudi Kaftani, msemaji wa chama cha waigizaji mkoa wa Kinondoni, na pia hapa tuna katibu wa chama cha waigizaji mkoa wa Kinondoni. Shirikisho la Filamu lina vyama takriban 10, lakini kuliendea swala hili ni kwamba chama chetu cha waigizaji mkoa wa Kinondoni katika kushughulikia matatizo yaliyokuwa yamemkabili mzee wetu Mzee Majuto, walipata nafasi ya kukutana na Waziri Dr. Harrison Mwakyembe, waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, na akaona awape kazi ya kufanya. Akawashauri kwamba wakaunde tume na kamati ambayo iwe inashughulikia masuala yafuatayo. Kamati ishughulikie mikataba mibovu, kamati ishughulikie mambo ya sherehe na maafa, pamoja na matatizo yote ambayo yanaikabili tasnia ya filamu nchini inapobidi. Yaani kwamba kuwa kuna angalau kuna point ambayo mtu anakwenda anasema kwamba bwana, na tatizo hili na hili linashughulikiwa. Na hasa hili la mikataba mibovu alilisisitiza sana. Sasa walituletea hilo wazo sisi Shirikisho la Filamu na tumelipitisha, na wameteua watu wafuatao ambao nitakwenda kuwasoma. Amadi Huseni kutoka Chama cha Waandishi wa Miswada Tanzania, yeye ndio mwenyekiti wa kamati hiyo. Juliet Kakuru ama Dada Kemi alishawahi kuwa Kaole, yeye ni katibu wa chama cha waigizaji, yeye ni katibu wa kamati hii, lakini pia ametokea chama cha waigizaji Tanzania. Dennis Ngakongwa katoka chama cha wapiga picha Tanzania, yeye ni mjumbe. Patrick Komba katoka chama cha waongozaji Tanzania, ni mjumbe. Abibu Mkamba katoka, huyu ni Sumaku kutoka Mizengwe, yeye ametoka chama cha wachekeshaji Tanzania, ni mwenyekiti wao, huko atakuwa kama mjumbe. Tuna bwana Jerome Chitumbi kutoka chama cha walimu wa filamu Tanzania, lakini vile vile ana upekee sababu ametoka katika kundi maalum, kundi la watu wenye ulemavu. Yeye anakuja hapa anasimama kama vile vile kama mjumbe. Lakini vile vile tuna Ibrahimu Mtangi, yeye anatoka chama cha watafuta mandhari watu location Tanzania. Tuna Suleiman Lingande, chama cha wasambazaji Tanzania. Tuna Fadhili Mfate, chama cha watayarishaji Tanzania. Hao wote ni wajumbe. Tuna Wilson Makubi, chama cha wahariri Tanzania. Tuna Dada Vanita Omari kutoka chama cha wanawake wa tasnia ya filamu Tanzania, na vile vile msemaji wao ambaye pia ni mjumbe atakuwa ni bwana Masudi Kaftani ambaye ndo huyu hapa. Kwa hivyo kwa upekee wake tunaomba waandishi wa habari muitambue kamati hii, na malengo makubwa ni kwamba tunataka kamati hii iyafanisi yale ambayo Mheshimiwa Waziri ametuelekeza kuyafanya. Tunayafanya haya kwa nia njema, kwa maana ya kwamba tunataka na sisi kusaidia kuondoa mikanganyiko ama taharuki zinazojitokeza mara kwa mara katika jamii yanapotokea matatizo, aidha yawe ya mikataba ama yawe matatizo ya uchangishaji wa fedha na vitu kama hivyo, ili kila Mtanzania ajue kabisa kwamba hii kamati imeteuliwa na taasisi na imeidhinishwa kwa mujibu wa sheria zetu zilizopo katika Shirikisho la Filamu Tanzania, kwamba likitokea tatizo nje ya kamati hii, sisi kama Shirikisho la Filamu tusilaumiwe wala tusinyoshewe vidole. Kwa hiyo napenda kuwasilisha taarifa hiyo kwenu waandishi wa habari. Asanteni.